Lakini kuna jambo ambalo nataka niwaambie Watanzania, kwa nini tunakuja mahakamani? Wajibu wetu mmoja ni kuisaidia serikali, kwa sababu waziri mkuu hajui walichopitisha bungeni, spika hajui walichopitisha bungeni, wabunge hawajui walichopitisha bungeni. Kwa hiyo nchi haijui walichosaini. Kwa hiyo hata Mangungo tunamsingizia. Mangungo alijua angalau ni mkataba. Wao wanawadanganya wananchi kwamba, na niwaambie categorically kwamba uongo na propaganda imekuwa ikienezwa na serikali kwamba eti sio mkataba, ni makubaliano. Tunawauliza, kuanzia lini bunge inaruhusiwa kuridhia makubaliano? Kwa kusoma ibara ya 63 ya katiba yetu, wapi bunge linaruhusiwa kujadili na kuridhia maridhiano? Bungeni walisema ni mkataba. Walivyotoka ukunje tukawaambia mkataba wa rasilimali huwezi kuupeleka bila consultative process na wananchi. Wakasema msiwe na wasiwasi, hatujasaini, huo sio mkataba, huo ni makubaliano. Naomba mkasome Hansard za bunge. Hawa wamepitisha mkataba. Na kuna lingine nawakumbusha wananchi, tunachofanya mahakamani ni hatua ya kwanza, kupata tafsiri ya mkataba. Hatua ya pili inatakiwa ifanywe huko, ya kumtaka spika na waziri wa miundombinu na katibu mkuu wake na katibu wa bunge wajipime na kuondoka kwenye nafasi zao. Hiyo hatua sio ya kimahakama, ni hatua ya walipa kodi wa Tanzania ambayo hata sisi tunaiunga mkono.
Kila mtu amezungumza, wasomi wamesema, lakini hakuna chochote ambacho kimerekebishwa wala hakuna chochote ambacho kimepingwa katika ule mkataba. Sasa hiyo tu inaonyesha kwamba kuna hawa ndugu zetu wa serikalini na DP World inaonyesha wazi kwamba wanapendana.
Tupo mahakamani hapa, hatupingi uwekezaji. Tuko mahakamani hapa, hatupingi jitihada za serikali katika uwekezaji. Tuko mahakamani hapa tunapinga vifungu hatarishi vilivyopo kwenye mkataba huu ambao umesainiwa na serikali na kupitishwa na Bunge.